Chi, chi. Weka mikono namna hii. Sijakuona, sijakuona. Chakudu. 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 Pati, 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 pati. One more time. Kamata. Chi, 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 chi. Chika. Ukichagua Bwana ni mwema, cheza tu na mimi. Chuku chu. Twende. Pati, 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 pati. Ah, kamata. Chi, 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 chi. Follow me, follow me, follow me, follow me. Unafanya mguu namna hii. Twende. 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 Hii ni step ya washindi. Ah, twende. Pati, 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 pati. Wote. Wapi vigelegele?
Okay, tunaendelea na kuendelea kujifunza guitar halisi, na leo tutapiga hiyo chuma imelia hapa. Kiukweli mimi mwenyewe imenifurahisha na imenigusa sana. So guitar ni ubunifu tu mdogo, wala sio vitu vingi sana. Yaani ukiona mtu kafanya kitu, watu wamekiappreciate, wamekielewa, ametumia tu akili kidogo, kafanya ubunifu, kapata kitu ambacho ni simple sana. Yaani huwaga ni vitu vingi ambavyo vinakuwa ni hits vinakuwaga ni rahisi sana. Yaani ni simple, ni kizuri ambacho kinakuwa kina hiti kwenye mioyo ya watu na kwenye masikio ya watu. So ya wao walitumia D, lakini mimi nimetumia E. Kwa sasa tutapiga tu. Ni rahisi sana. Tukishika hapa kwenye E shape, tunaanzia hapa kwenye E shape, sorry, kwenye A shape. Ufunguo ni E, mshiko wetu ni A shape. Kwa tukianzia hapa kwenye A shape tunaanza na uzi namba 4. Ndio mahali tunaanzia hapa hapa kwenye A shape. Unaanza na uzi namba 4.
Alafu uzi namba 4, alafu unakuja kupiga uzi namba 5 kwenye hii doti. Unahakikisha umepita fleti mbili hazijashikwa na kitu chochote. Kwa hiyo unapiga sawa, sawa, ni yani ni rahisi sana. Sawa, yani alafu yani ni simple sana, ni simple sana. Yani ni kitu rahisi sana, rahisi sana. Ndio hicho ambacho nimetangulia kukuambia, vitu vyote ambavyo vinakuwa ni vina hit sana, vinakuwaga ni vitu simple. Unajaribu tu kutumia akili yako kidogo, unatengeneza kitu simple ambacho ni kizuri, ni kizuri ambacho kina touch kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo tunaanzia hapa kwenye uzi namba 4, alafu kwenye uzi namba 5, 1 2, unaru kutoka flat hapa mahali tumeanzia A sharp, unahesabu 1 2 3 4 kwenye hizi doti mbili ndio unakuja kushika uzi namba 5. Kwa hiyo uzi namba 5 na uzi namba 4, alafu namaliza namba 5. Kwa hiyo unaanzia na uzi namba 4, namba 5, 4, 4 tena, alafu sawa, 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 kidole kidogo. Sawa, hapo nahakikisha kuna fleti mbili hazishikwi na kitu chochote. Kwa hiyo naanzia tu hapa kwenye uzi namba 4, alafu naleta kidole kidogo kwenye uzi namba 5, alafu nakuja kwenye kidole sawa. Alafu narudia tena, alafu hapa unamalizia kwenye uzi namba 5. Ni rahisi sana. Alafu inaenda tu hivyo, alafu tena, alafu sasa tukitoka hapa kwenye A shape unakuja unapanda kwenye A shape, kuna C shape ya kwanza na C shape ya pili, unakuja kwenye E shape. Ndo mahali alianzia kupiga sasa solo. Kwa hiyo amepiga na solo pia ni rahisi sana, maana amepiga tu kwenye nani, yani inalia tu kuanzia hapa kwenye E shape. Yani unashika tu E shape kawaida kabisa. Alafu hapa space unahakikisha flat mbili hapa zijashika, unakuja nachombezea kwenye uzi namba 1 kwa sawa. Hapa ni E shape tu kawaida.
Simple sana. Sawa. Sawa. Kwa hiyo sasa hapo unahakikisha unapeleka na kidole ili ije ikupe urahisi kuja. Sawa. Ni hivyo tu. Sawa. Sawa. A shape, afu A shape ya pili, A shape, afu nachombezea kwa unarudi tena, unaanza tena. Sawa, unahakikisha hii sound hivi. Sawa. Sawa. Sorry. Alafu unarudia tena. Alafu au So inaenda tu hivyo, ni rahisi kabisa. Mungu akubariki, pambana na mazoezi, usikubali kurudi nyuma. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana. Tuko pamoja, tuko pamoja.